Tunaendelea na kipindi chetu cha ndoto pamoja na tafsiri zake. Asilimia kubwa ya ndoto ambazo binadamu anaota huwa zimebeba maana. Usipende kupuuzia ndoto ambayo unaota. Na kuna ndoto ambazo mtu akiota huwa zinamwondolea amani kabisa. Unajikuta mtu baada ya kuota ndoto fulani, ile ndoto inakufanya ukose raha, ukose amani, inakufanya usononeke. Kwa hiyo ndoto huwa imebeba maana. Na asilimia kubwa ya watu wanaishi maisha ambayo ni matokeo ya ndoto walizowahi kuziota. Kwa hiyo usipende kupuuzia ndoto unayoiota, kwa sababu kuna ndoto huwa zimebeba ujumbe. Na unaposhindwa kufasiri ndoto, yale mambo ambayo yalikuwa yanahusiana na hiyo ndoto yanaweza yakatokea vile vile. Kwa siku ya leo nitakufundisha tafsiri ya ndoto hii na namna ya kufanya unapoota ndoto ya namna hii. Kwa mfano, unapoota ndoto inayohusiana na paka, wengine wanaita nyau. Ukiota ndoto inayohusiana na paka, namna gani ya kufanya unapoota ndoto namna hii? Na tutaangalia ndoto hii kwanza inaashiria kitu gani na namna ya kufanya baada ya kuota ndoto hii inayohusiana na paka, kwa sababu tumesema asilimia kubwa ya ndoto ambazo mtu anaota huwa zimebeba maana. Kwa hiyo tutaangalia, tumekuwa na mwendelezo wa kuangalia ndoto mbalimbali pamoja na tafsiri zake. Kabla tujaendelea, ningependa kukumbusha kama wewe ni mara yako ya kwanza kabisa kuungana nasi katika chaneli yetu hii ya Nguvu ya Maono Media, unaweza ukasubscribe kisha ukabonyeza kitufe cha alama ya kengele. Kwa kufanya hivyo utakuwa wa kwanza kabisa kuyapata mafundisho yetu mbalimbali tunayoyatuma kupitia chaneli yetu hii ya Nguvu ya Maono Media, kwa sababu mara zote tunajitahidi kuwa bora zaidi ya jana. Karibu tujifunze. Unapoota ndoto inayohusiana na paka, ukiona paka ndotoni, ndoto hii huwa inaashiria kuwa wachawi wanafuatilia maisha yako. Unapoota ndoto inayohusiana na paka au unapomuona paka ndotoni au nyau ndotoni, ndoto hii unapaswa kujua ndoto hiyo huwa inaashiria wachawi wanafuatilia maisha yako. Mwingine anaweza kuota anakimbizwa na paka, au mwingine anaweza kuota paka anaongea kabisa, akamwona nyau au paka anaongea kabisa. Ukiona paka ndotoni, unapaswa kujua ndoto hiyo. Unapoota ndoto inayohusiana na paka, ukamwona paka ndotoni, mwingine akaona paka anamkimbiza, paka anaongea, paka anamuongelesha, mwingine anasema anaota paka anamkimbiza, paka anaongea kabisa. Ndoto inayohusiana na paka, unapaswa kujua ndoto hii. Ukiona au ukiota paka, ukamwona paka ndotoni, ndoto hii huwa inaashiria kuwa wachawi wanafuatilia maisha yako. Sasa kitu ambacho cha msingi na unachotakiwa kukifanya baada ya kuota ndoto hii ya paka, tumesema ukiota paka au ukamwona nyau ndotoni anakukimbiza, au ukamwona tu nyau anakufuatilia ndotoni, au mara kwa mara mwingine anaweza kusema mara kwa mara anaota ndoto ya nyau na nyau anamkimbiza ndotoni, anamwona nyau anamuongelesha. Ndoto hii huwa inaashiria kuwa wachawi wanafuatilia maisha yako. Kwa hiyo kitu cha msingi ambacho unatakiwa kukifanya baada tu ya kuota ndoto ya namna hii, funga na kuomba maombi ya masaa 12. Unatakiwa kufunga na kuomba kuanzia saa 12 asubuhi. Pata maombi ya mfungo kuanzia saa 12 asubuhi hadi saa 12 jioni.
Kukataa mipango yote ya wachawi dhidi ya maisha yako. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni kufunga na kuomba maombi ya masaa 12, kukataa mipango yote ya wachawi dhidi ya maisha yako. Unaweza ukasimama na andiko hili katika kitabu cha Isaya 54 mstari wa 14 hadi wa 17. Unaweza ukasimama na andiko hili la Isaya 54 mstari wa 14 hadi wa 17. Neno la Mungu lasema, utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa, kwa maana hutaogopa, na mbali na hofu, kwa maana haitakukaribia. Tazama, yamkini watakusanyana, lakini si kwa shauri langu. Watu wowote watakaokusanyana juu yako wataanguka kwa ajili yako. Tazama, nimemuumba muunzi avukutaye moto wa makaa, akatoa silaha kwa kazi yake, nami nimemuumba mharibu ili aharibu. Mstari wa 17, kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu utahukumu kuwa mkosa. Huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana, na haki yao inayotoka kwangu mimi, asema Bwana. Kwa hiyo unaweza ukaomba ukiota paka. Tumesema ndoto hii huwa inaashiria kuwa wachawi wanafuatilia maisha yako. Kwa hiyo unatakiwa upate muda wa kuomba. Unasema, katika jina la Yesu ninaharibu kila silaha yote ambayo wachawi wanaitumia kunifuatilia, ninaiharibu katika jina la Yesu. Ninaharibu rada zao wanazozitumia kunifuatilia, ninaharibu katika jina la Yesu. Wachawi wanaonifuatilia maisha yangu na wapige upofu wasiyaone maisha yangu. Kwa hiyo unatakiwa upate muda wa kutosha wa kuomba, kuharibu kila silaha, kuharibu mipango yote ya wachawi dhidi yako, kuharibu kila mipango yote wachawi walioipanga juu yako. Unasema naiharibu kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa hiyo ukiota ndoto hii inayohusiana na paka, kwa hiyo unapaswa uombe, usiishie kunyamaza. Hakikisha unapata muda wa kutosha wa kuomba. Ni matumaini yangu umebarikiwa sana na mafundisho yetu. Tafadhali unaweza ukashare linki ya video hii kwa ndugu, jamaa na marafiki. Mungu akubariki wewe utakaotumia muda wako kushare linki ya video hii, akatimize haja ya moyo wako kwa ajili ya utukufu wa Mungu, katika jina la Yesu Kristo, amen.